Sasa kwenye hilo niwaahidi kwamba tutakuja kuongeza vituo vya afya, tutakuja kuongeza vituo vya afya 10 na zahanati nyingine 5 ndani ya jimbo la Chamwino. Jimbo la Rais halitakiwi kuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo tutakuja kuongeza. Lakini pia najua kwamba tuna shida ya maji, lakini mbunge amesema mradi mkubwa upo. Nataka niwahakikishie, tutahakikisha Chamwino yote inapata maji. Kila mwanachamwino anapata maji kwa karibu zaidi. Hilo tunawahakikishia. Lakini pia ujenzi wa barabara zetu, tutakwenda kuongeza ujenzi wa barabara ndani ya mji wetu wa Chamwino. Tutaongeza kilomita 10 kwa kiwango cha lami ndani ya mji wetu wa Chamwino. Lakini vile vile barabara za changarawe kwenye maeneo kadhaa, tutapeleka barabara za changarawe kwenye barabara ile ndefu ya Huzi, Mwayungu, Dabalo, Segala mpaka Fufu Chiboli, Mvumi Mission mpaka Manzese. Huko kutakuwa na barabara ya kupitika wakati wote, iwe mvua iwe jua, kutakuwa na barabara ya kupitika. Pengine hatutaanza na lami, lakini kutapitika. Kwa upande wa kilimo, ndugu zetu, kwa upande wa kilimo tunakwenda kuanzisha mashamba makubwa, hasa yale ya vijana, kama yale ambayo tumefanya Chinangali. Tunakwenda kuanzisha mashamba hayo kwenye maeneo kadhaa ndani ya jimbo letu la Chamwino, ili vijana wetu tupate pahali pazuri pa kuweka, wafanye kazi zao na waweze kujitegemea. Ndugu zangu wa Chamwino, nimepokea ombi la halmashauri. Sasa hili Mheshimiwa mbunge anajua kwamba kwenye maombi haya kawaida huwa tunanyamaza kidogo, kwa sababu tulikuwa hatutaki kufungua halmashauri mpya mpaka tujiimarishe tulizo nazo. Lakini Chamwino ni Chamwino, si ndio? Kwa hiyo ombi tumelipokea, tutaona linalowezekana. Wito wangu ndugu zangu wa Chamwino, kama alivyosema katibu wa Suki hapa, ndugu yenu Rabia, nyinyi hamuhitaji kuombwa sana, lakini si tuna wenzetu huko Chamwino tunachanganyika. Mkiwakuta waambieni, sisi wana Chamwino tunaomba kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa rais wetu, wabunge wote Tanzania, lakini pia madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, ili ile kazi ya kuijenga Tanzania iweze kuendelea. Ni chama hiki ndicho kitakachoweza kusimamia maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana, kampeni kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, twende tukafanye kampeni. Chamwino oye! Wana Chamwino oye! Watakao kwenda fanya kampeni mikono juu. Wakati mimi na mwenza tunazunguka, na nyinyi zungukeni katika maeneo yetu. Sawa ndugu zangu? Na washukuru kwa kila kitu, mbaki mmebarikiwa, na kama mimi nilivyoomba mutuombee. Tunaendelea na safari sasa. Chamwino oye! Kazi na utu! CCM oye! Asanteni ndugu zangu, nawashukuru sana. Asante sana.
Asante, naomba sasa mikono juu, mikono juu.
On to the next one, tuna hii hapa ambayo ni kubwa kuliko kwenye bei ile ile ya punguzo. Hii hapa ni KT37 ambayo hii unaipata kwa bei ya punguzo ya 250,000. One more thing, hii hapo unaipata ikiwa ina full package ambayo mtoto wako anaihitaji, kwani ndani yake kuna Netflix, kuna YouTube ambayo tayari imelimitiwa kwa ajili ya matumizi rasmi kwa watoto. Ina learning program, ina games and all that stuff. Keep your head up and pay attention. Unapo unbox KT37, ndani yake unakutana na learning pad. Mtoto wako atapata nafasi ya kuandika na kufuta, kujipigia mahesabu, kujisomea na kila kitu unachokijua wewe kuhusu elimu. Lakini pia hatuja kuacha mikono mitupu. Tunakupa na bag ya mtoto wako ambayo ataitumia kuhifadhi tablet yake, kuhifadhi madaftari na accessories zake zote zinazohusiana na shule. Kwa nini uende mbali na sisi tupo?
Huu ndio ule muda ambao unatakiwa kuwahi. Njoo wewe, njoo na rafiki yako, njoo na mtu yoyote umpendaye ambaye do you think hatakiwi kukosa hichi kitu. Wasiliana nasi kupitia namba 0759591123. Tunapatikana Sinza Mori, lakini pia tunafanya delivery popote ulipo nchini na mikoani tunatuma.